Imeelezwa kuwa usajili wa beki wa kulia wa AS Vita Shaaban Juma kuibuka ndani ya Yanga umeweka rekodi kwa kutumia gharama kubwa kumpata, huku dau likiwa linakadiriwa kufikia shilingi milioni 500. Yanga imefanikisha usajili huo Jumatano ya wiki hii Juni 9, 2021 baada ya makamu wa kamati ya mashindano na usajili wa Yanga Engineer Hersi Said kusafiri kwenda nchini DR Congo kufanikisha usajili wa nyota huyo. Timu hiyo ilikuwepo kwenye mipango muda mrefu ya kufanikisha usajili wa beki huyo ambaye inaelezwa klabu kubwa za TP Mazembe, Al Ahly na Mamelodi Sundowns zilikuwa zikiwania saini ya nyota huyo. Kabla ya Shaaban Juma au kabla ya Juma, wachezaji wengine walikuwa wanaongoza katika usajili wa ghali ni Wakongomani Tuisila Kisila, Mukoko Tonombe ambao dau lao lilifika shilingi milioni 250 wakitokea AS Vita. Mrundi Saidi Ntibazonkiza Saido shilingi milioni 150. Kwa upande wa Simba wapo Mzambia Clatous Chota Chama shilingi milioni 300 na Luis Miquissone shilingi milioni 173.4. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kutoka kwa mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi wa timu hiyo, Yanga imefanikisha usajili huo kwa 100% baada ya kufikia makubaliano mazuri na meneja wa Shaaban Juma. Mtoa taarifa ameweza kusema kuwa Juma amesaini mkataba wa miaka 2 huku dau lake likitajwa kuwa ni shilingi au ni chini ya shilingi milioni 500. Ni rekodi kubwa ya usajili ambayo haijawahi kutokea kwa mchezaji kuwahi kusajiliwa katika ligi kuu bara. Aliongeza kuwa injinia pia alikuwa katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa FC Lupopo Kiel Ebengo Ikoko. Yanga imepata au tumepania hivi sasa katika usajili wetu, na hiyo ni katika kutengeneza kikosi imara kitakachofanya vema katika michuano ya kimataifa ambayo mwakani tutashiriki, alisema huyo mtoa taarifa kuhusiana na baadhi ya majina ambayo Yanga wamekuwa wakiyatoa au tetesi zikisema kwamba hawa watakuwa ni wachezaji ambao watajiunga katika timu ya Yanga katika msimu ujao wa ligi pamoja na michezo kimataifa kwa ajili ya kuifanya Yanga kuwa juu zaidi tofauti ambapo walipoishia wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu kwamba Shaaban Juma inasadikika amesainiwa kwa fedha nyingi ambapo ni shilingi milioni 500, ambapo ligi kuu bara hawajawahi kufanya hivyo au haijawahi kutokea mchezaji ambaye amekwisha kusajiliwa kwa pesa nyingi kiasi hicho. Ni kwamba Shaaban Juma amevunja rekodi hata ya Clatous Chota Chama ambaye alisainiwa kwa shilingi milioni 300 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anayefuata sasa ni mchezaji kutoka FC Lupopo KL Ebengo Ikoko. Huyu naye yupo katika mchakato wa Yanga katika kusajiliwa kwa ajili ya kushiriki michezo mbalimbali ambayo itapigwa msimu ujao. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.